Sisi Walamu hatutaenda, sisi Wakilifi hatutaenda maandamano, sisi wa Pwani hatutafanya maandamano. Mheshimiwa Joho husema tusipigane vita vyao, tuwaache wapigane vita vyao kule juu. Nyinyi wa bahari mwapigana vita vya mlima kufanya nini? Nyinyi wa baharini kama mimi Mbeyu mwapigana vita vya mlima kufanya nini? Vitakusaidia nini? Biashara ikiharibika wewe utaenda kule? Kukiharibika kule wewe utaenda? Tushikilie kilicho chetu. Sisi tumeachwa nyuma sana, tusidanganywe. Niseme la mwisho, tusidanganywe. Ile timu nyingine ambayo kiongozi najua ni wenu, ni wakina Marubu. Kwa huo ukabila tu na huo mlima. Sasa kama yeye amemkana, mimi namhitaji. Yeye mwenyewe amemkana, mimi Mgiriama Mkauma nafanyaje?
Tafumu ya kitu.
Si mwenzi mimi.
Kabisa.
Si mwenzi mimi. La muhimu ni kuwa tunataka mtu atakayeleta faida katika jamii yetu. Mtu atakayeleta faida pwani. Si tumekosekewa, barabara hatuna, miradi hatuna. Sasa tumeanza kupata watu ambia ho, alafu waje na magari, wako juu ya magari wafanya kampeni, hawaachi hata pesa, hata finje yenyewe hawaachi. Kubala kushindwa na mashindwe. Washindwe. Kwa nini mje mseme mtu mwingine one term, alafu wewe hujaacha chochote? Utusaidie na nini? Mbona sisi tulimwambia na ametuongezea pesa za kuongeza katika miradi yetu ya Ngafu, miradi ambayo iko hapa. Kwa hivyo leta tofauti tukusikie. Sisi simame juu ya gari useme ho, na wale wote wanasimama wamekuwa katika hizo serikali, kweli uongo? Huyo deputy president wa half term alikuwa ndani ya serikali, hakuwa? Mbona saizi anatuambia tuseme one term? Yeye alienda half term, alitolewa half term. Alafu yeye alikuwa huko, yeye anatuambia tusifate yule. Basi lete tofauti, lete zile pesa ulitoka nazo, zile pesa ulidhulumu familia ya brother Nderutu, zilete sisi tuzile basi. Aache kitu ndo tumsikize, si ndio? Lakini mdomo mtupu juu ya gari, alafu waenda wamama hawana hata mkate hawa, alafu wataka tukushike wewe vipi? Wacha tushike pale pesa ziko za Kenya, na sisi tuko tayari kutembea na wale watu wataleta faida ndani ya watu wetu. Si viongozi tuko hapa, si viongozi wote hapa, sisi si wajinga. Lazima tushike kile kilicho bindoni. Ahmadi bindoni, kweli uongo?
Kweli.
Yule analeta hizi mali, watu wetu wafaidike, tutashika. 2027 Mungu ataamua, Mungu wa mbinguni ndiye anapeana uongozi, kweli uongo?